Daima. Abudu Bwana daima.
Abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu daima.
Abudu Bwana moyo wangu daima.
Abudu Bwana daima. Abudu Bwana
Moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu
daima.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu mchana wa leo. Wanao tuna kiu, tuna njaa, tunatamani kulisikia neno lako la uzima. Baba, naomba unitumie sasa kuwa kinywa chako ili wanao wakalisikie neno lako. Kile umekusudia wanao wakisikie mchana wa leo. Nitumie ili niongee vile upendavyo. Roho Mtakatifu wa Mungu, teka nyara fahamu zetu, teka nyara mawazo yetu. Sasa ukaongee na sisi, katuonye, katuhimize, na ukaachilie neno la baraka maishani mwetu. Neno lako likashikamane na ishara na miujiza, watu wako wakafunguliwe, aliyefungwa akafunguliwe, aliyelaaniwa akabarikiwe, aliye mgonjwa akapone kupitia neno lako mchana wa leo. Nitumie Bwana Yesu tena mara hii ili wanao wakabarikiwe, na ni kwa jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini. Piga makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Glory to Jesus. Hallelujah.
Amen.
Chukua nafasi yako nzuri uweze kuketi. Praise team, Mungu awabariki. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 43. Maandiko yanasema hivi: siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Muisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe umwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hayo makofi kama ni ya Yesu, piga zaidi katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema siku ya pili yake alitoka kwenda Galilaya. Sasa siku ya kwanza yake ndio iwe hii ya pili, alikuwa ameenda Kana, mji wa Galilaya, Hiyo Kana pia iko Galilaya. Kulikuwa kuna harusi. Alipomaliza huko, ndio siku ya pili yake alipotoka harusini akataka kurudi Galilaya. Lakini sasa walipotoka harusini, Yesu akamwona Filipo, akamwambia nifuate. So alipomfuata Filipo, naye akamwona Nathanieli. Kwa ile furaha akamwambia Nathanieli, nimemuona Yesu yule aliyeandikiwa, yule aliyenenwa na Musa na manabii, Yesu Kristo mwana wa Mungu, nimemuona live live, mtu kutoka Nazareti. Akamwambia Nathanieli, anamwambia ni sawa, mimi nimesikia hizo habari za Yesu, lakini yani ametokea, unasema Yesu yule ambaye aliyenenwa na kina Musa na manabii na ametoka Nazareti. Kweli laweza neno jema kutoka Nazareti? Yani mtu mkubwa, mwokozi wa ulimwengu wote, atokee katika eneo duni kama hilo, eneo ambalo hakuna viongozi. Walipokuwa katika kutembea, Yesu akamwona Nathanieli. Alipomwona kwa mbali, Yesu akaanza kumtabiri, akaanza kunena habari zake. Akasema, Muisraeli kweli kweli ambaye hamna hila ndani yake. Nathanieli Muisraeli kweli kweli ambaye hamna hila ndani yake. Nathanieli anasema, umepataje kunijua? Yesu akamwambia, hata kabla Filipo akuone, mimi nilikuwa tayari nimeshakuona ulipokuwa kwenye chini ya ule mtini. Nathanieli ndo akakubaliana kwamba kweli huyu ni Masihi, huyu kweli ni mwana wa Mungu. Yesu anamwambia, umeamini kwa sababu nimekutambua, kwa sababu nimekuita kwa jina lako, utayaona mambo makubwa zaidi ya haya. Mtu yoyote katika hali yoyote alionayo, ukifanikiwa kutembea na Yesu, ukifanikiwa kumbeba Yesu, ukifanikiwa kuwa na ushirika na Yesu, wewe si mdogo tena. Ukifanikiwa kutembea na Yesu, status yako itabadilika, thamani yako itaongezeka, maisha yako itakuwa na sura mpya, hali yoyote ulio nayo. Na ukimwangalia Yesu utaona ya kwamba Biblia inasema ingawa Yesu alikuwa tajiri, alikuja duniani kuishi maisha ya umaskini ili kwa umaskini wake tuwe matajiri. So unaona Yesu amejaribu kuingia kwenye maeneo ambayo yani maeneo ya chini, ndio ili yeye anapokuwa kwenye hayo maeneo ukuu uonekane. Mchana wa leo uliye mahali hapa, tuko watu tofauti tofauti mahali hapa. Hali zetu za kiuchumi ziko tofauti. Tumetoka katika mazingira mbalimbali. Tumetoka katika familia mbalimbali. Wengine tumelelewa, wazazi wetu walikuwa washirikina, walikuwa waganga. Tumelelewa na pesa za pombe, maana uchumi ambao wazazi walikuwa nao ni mangwe. Pesa hiyo ya pombe ndiyo tumelelewa nayo sisi. So tumelelewa katika mazingira hayo. Wengine wako hapa hajui hata babake ni nani. Alizaliwa anamjua mama na hajui babake ni nani. Bwana Yesu asifiwe. So unaitwa mtoto wa mama, unaonekana wewe si mtu ambaye ni wa thamani mbele za watu. Lakini sikilize, nisikilize. Wanadamu wanaweza kuwa na kujua vile wanavyokujua kwa mazingira ile umetoka, lakini kwa sababu ulimpokea Yesu Kristo, status yako ilibadilika. Status yako ilibadilika katika ulimwengu wa roho. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Status yako imebadilika, na kwa sababu imebadilika katika ulimwengu wa kiroho, itadhihirika katika ulimwengu wa kiasilia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nataka nikiseme mchana wa leo, ambacho Roho wa Mungu ananisisitiza nikiongee, ni kwamba wewe si mdogo kamwe. Wewe si mtu wa kawaida kamwe. Wale wanaokudharau wanakosea kwa sababu umembeba Yesu Kristo. Yesu yuko ndani yako.
Na mbingu imekukubali pamoja na vile ulivyo, pamoja na vile ulivyo, lakini kwa sababu umembeba Yesu, wewe si mtu mdogo, wewe si mtu wa kawaida. Sisi watumishi wa Mungu, na ndio maana watumishi wa Mungu sisemi wote, lakini miongoni mwao wametoka katika mazingira magumu, mazingira ambayo hawafai, wanaonekana hawatambuliki tena, lakini kwa sababu Yesu yuko ndani yao, wamepata kibali, wamepata sauti hata kwa jamii. Na hivi ndivyo Mungu anavyofanya kazi yake. Wale wanaonekana hawafai ndio Mungu anawakumbatia, ili wakianza kufaa ijulikane kuna mtu aliyesababisha hawa waonekane wa kufaa. Kuna watu ambao wanaonekana hawastahili, ili wakati wanapostahili historia yao iandikwe kwamba walipompokea Yesu Kristo ndipo walipoanza kuonekana wanafaa, wanastahili. Niko hapa kuondoa ile dhana ndani yako kwamba kwa sababu ya mahali ambapo umezaliwa maisha yako itabaki hivyo. Maisha yako haitabaki hivyo. Nimekuja hapa nikwambie waziwazi ya kwamba thamani yako itaongezeka. Thamani ya maisha yako itaongezeka. Thamani ya maisha yako itaongezeka kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yako. Haleluya! Thamani ya maisha yako itaongezeka kwa sababu wewe peke yako umemkaribisha Yesu kwa familia yenu, maisha itabadilika. Kwa sababu wewe umemkaribisha Yesu kwa jamii yenu, ushuhuda utabadilika. Haleluya. Na niko hapa nikwambie, no matter what, Mungu anaenda kubadilisha ushuhuda wako kwa sababu umemruhusu atawale maisha yako. Anaenda kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wengine tumemuona tayari akitubadilishia shuhuda, hata wewe atakubadilishia ushuhuda. We tunza tu hiyo nafasi ya kutembea naye. Tembea naye mchana, tembea naye usiku. Tengeneza ushirika wako vizuri na huyu Mungu, na siku moja usiyoijua ushuhuda wako unaenda kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Watu wakitaja jina lako litakuwa na thamani tena mbele ya watu, maana Yesu wa thamani, Yesu mkubwa, Mungu aliye hai yuko ndani yako. Piga makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Kwa sababu umemkaribisha Yesu Kristo kwa ukoo wenu, kuna kitu kipya ambacho kinaenda kuchipuka kwa familia yenu, ambacho watu wakiangalia watasema hakika isingelikuwa ni Mungu hawangefika hiki kiwango, isingelikuwa ni Mungu hawangefika mahali hawa wamefika. Mungu anaenda kujichukulia utukufu kupitia familia yenu ambayo ilionekana haifai katika jina la Yesu Kristo. Supige makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Ushuhuda wa mtu unaenda kubadilika mchana wa leo. Mungu anaenda kusababisha jambo katika maisha yako ambalo ukipita mahali watu wataanza kumuongea Mungu wako aliyekuinua. Wataanza kuongea Mungu wako aliyekubariki. Kuna kiwango chengine ambacho unapelekwa, ambapo ukifika hapo watu hawatanyamaza, lazima waongee. Wanaokupenda watasema hakika Mungu ameonekana. Wanaokuchukia nao pia wataongea, hawatakosa kuongea. Wanasema ni nguvu ya giza, lakini ni Mungu ndiye atakayekuwa ameshakuinua. Utukufu na heshima zote zimrudie Mungu aliye hai. Ninakuombea mwanangu mchana wa leo, upokee neema, neema ambayo itakusaidia katika hiyo jamii yenu, kwa sababu uko na Mungu. Ubadilishe hiyo familia yenu katika jina la Yesu Kristo. Ubadilishe historia ya familia yenu katika jina la Yesu Kristo. Hii bidii ulionayo kutembea na Mungu, hii bidii ulionayo kutembea na Yesu, umetunza ushirika wako na Mungu kwa miaka sasa. Kuna jambo Mungu atalifanya kwako. Haiwezekani utembee na Yesu na maisha ibaki ya kawaida. Ushuhuda lazima ubadilike. Jambo jema lazima litokee kwako katika jina la Yesu Kristo. Piga shangwe na makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo ninakubariki. Wengine hata ukitaka kuchumbia familia, unaambiwa boma lile wale hawaowi, Utaolewa, utarudi hapa nyumbani, lakini haitakuwa hivyo kwenu. Hiyo pattern ambayo ilichorwa na mapepo, hiyo madhabahu ambayo inafuatilia familia yenu, kwa jina la Yesu inaenda kubadilika kwa jina la Yesu. Hayo mapepo ambayo inakufuatilia haina nafasi tena, kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Ukitembea unatembea na Yesu, hata kama hawakupi heshima, lakini kwa sababu wa kuheshimiwa yuko ndani yako, lazima akipewa heshima yeye, hata wewe pia unaheshimika. Siumpigie Bwana Yesu makofi mazuri mchana wa leo. Thamani yako iko ndani ya Yesu Kristo. Thamani ya maisha yako iko ndani ya Yesu Kristo. Watu wakikuangalia hivi wanakuona vile ulivyo, wanakuhukumu vile ulivyo, wanaijua leo yako, hawaijui kesho yako. Wanajua ulikotoka, hawajui unakoenda. Wanajua umezaliwa wapi, umefika wapi, lakini hawajui kule ambako unaenda. Kesho yako ni nzuri. Mungu ameandaa kesho nzuri kuliko leo, kuliko jana, katika jina la Yesu Kristo. Kesho yako ni nzuri. Your tomorrow is better, is good, is beautiful. Kesho yako ni nzuri. Jawa utukufu wa Mungu. Mimi ni chenye ambayo naweza nikakusii mwanangu, endelea kunyenyekea. Tengeneza ushirika wako na Mungu vizuri. Wacha leo yako iitwe leo ambayo umepatana na Mungu vizuri, ili kesho yako iwe kesho ya kuheshimiwa katika jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na kubariki mchana wa leo. Mungu akupe neema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe sauti katikati ya watu katika jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na mimi sikuoni wa leo utakuwa hivyo kesho. Wewe wa leo, wewe ni wa leo, lakini hutakuwa hivyo kesho. Kama unadharauliwa leo, heshima yako inakuja kwa sababu uko ndani ya Yesu. Heshima yako inakuja. Kama unaonekana hufai leo, ni sawa, lakini heshima yako inakuja kwa sababu uko ndani ya Yesu. Inawezekana leo unaonekana wewe ni mtu ovyo, heshima yako inakuja. Mahali popote Yesu yupo, lazima paheshimike. Yesu akiingia mahali, hilo eneo linaanza kuheshimika. Mahali hapa hapakuwa pazuri hapo mwanzo, wale ambao wanapajua, palikuwa ni pabaya, palikuwa si pazuri. Lakini the moment Yesu alipoingia mahali hapa, watu wameanza kununua. Wameanza kununua. Hii ni manyumba inajengwa. Mahali popote Mungu anapoingia panaongezeka thamani. Kwa nini watu wanatamani kwenda mbinguni? Wanajua huko ndiko Mungu aliko. Kila mmoja anasema natamani kwenda mbinguni. Kwa sababu gani? Huko ndiko Mungu aliko. Aliyekuumba anakaa huko. Kila mmoja anatamani huko. Hivi basi kutokee taarifa Mungu ametoka mbinguni yuko kuzimu, kila mmoja atalia, nisaidie Bwana niingie kuzimu. Nisaidie. Kwa sababu gani? Mungu yuko huko. Mahali popote Mungu yuko panapendeza, ni pazuri, panaongezeka heshima. Haleluya, haleluya. Mchana wa leo uliye mahali hapa na kushauri, endelea kupatana na Yesu, thamani yako iongezeke, maisha yako ibadilike, maisha yako iende viwango vingine. Simama kwa miguu yako. Unastahili heshima na utukufu, unastahili heshima na utukufu. Kuna uwezo wa Mungu utakaotembea mahali hapa.
Unastahili heshima na utukufu.
Inua mikono yako juu, kila mmoja mwambie Bwana, unastahili heshima na utukufu.
Na utukufu unastahili heshima utukufu,
Jambo jema linatokea Nazareti. Jambo jema litatokea Nazareti.
heshima,
Lesa brahadaba.
unastahili heshima na utukufu, unastahili heshima
Yesu unastahili, nastahili.
Unastahili heshima.
Ye Baba,
Unastahili heshima na utukufu. Unastahili heshima na utukufu. Unastahili heshima na utukufu. Unastahili heshima na utukufu. Unastahili heshima
heshima, nastahili,
Unastahili heshima na utukufu.
nastahili.
Unastahili heshima na utukufu.
Ye Yesu, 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 Yesu,
Na utukufu.
nastahili
Unastahili heshima
kwa utukufu, nastahili
Unastahili heshima
na utukufu. Repa baba libra leno yanama lima na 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 repa la dayana mandi repa sala bayande leno. Sababisha Bwana, sababisha Yesu, sababisha Bwana, sababisha Yesu, sababisha, sababisha jambo jema likatokee katika jina la Yesu. Sababisha Bwana, sababisha Yesu. Tunajua unaweza kubadilisha maisha yetu. Uliyebadilisha maji yakawa divai tamu, unaweza kubadilisha maisha yetu ikafanyika kitu kizuri, kitu cha kupendeza, ikafanyika kitu kizuri. Unaweza badilisha maisha. Bwana fanya, Yesu fanya, kwa jina la Yesu. Resha pa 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 pa, resha brahada pa. Katika